Waifu,
Be,
njoo. Kwa nini hii namba umeniadi kwenye hili group ninasema michezo nani? Mchezo wa vyombo siku 21.
kwa sababu ni kichwa cha familia
Kwa hiyo kichwa cha familia.
na wewe ndo mlinzi tena halali wa mali zetu humu ndani.
Bite mali masufuria na mistiki na majaba ndio mlinzi wa mali. Hizi ndio mali ulizochagua nilinde mimi kwenye maisha yetu.
Ndio.
Hivi Bite wewe mwanamke, nikueleze vipi jamani? Mbona nilikukataza hii namba yangu hii kutumia kwenye magrupu yenye watu wengi? Hii namba ni ya ofisini jamani. Ila mama wewe hujui kama mume wako unafanya kazi ambazo hata huwezi kuzisema mbele za watu.
Na hiyo ofisi gani?
Unaona? Ninavyowaahidi asubuhi posta mwenyewe na vitambulisho vingi. Wewe kama mimi niko juu kule, niko juu hivi.
Juu ipi?
Niko juu kule jamani. Una suti nyeusi hizi unafua na kabisa na za njano hizi nyingi. Unafikiri za nini? Navaa tu. Si kwa sababu ya kazi na nihitaji hivyo jamani. Ninaposema watu wanaposema ELIUD mdo ndio nani? Wanapotaja system.
Nachoka mimi jamani, haya mambo ya system. Ehe, niambie system yapi?
Unasema mambo ya system. Kama nasema ndio sitaki kukuambia hiyo mpaka nikuoneshe vitambulisho jamani Bite. Niseme ndio ujue kwamba unaishi na mume wa namna gani. Wewe elewa tu kwamba hii namba yangu simpe mtu, ndio maana naitaga tu ukiona usiku wananipigia watu uone hata simu napokea tu wewe uone kiita. Hii namba ni ya ofisi, usitumie kuniadi mimi kwenye magrupu ya vyombo haya. Unanielewa vizuri? Watu wanavyosema kwamba ELIUD ni mtu wa ndani, unafikiri ndani unaelewa nini mtu akisema ndani?
Nachoka mimi jamani, Beatrice Mwandambo. Ndani gani? Labda ndani mwangu.
Anasema tena na kashfu nafasi. Ninavyomwambia kwamba hivi ni mpaka nikuoneshe au siku nije na wenzangu ndio tarehe 22 tunatoka na wenzangu kwa ajili ya mambo ya kiusalama. Utaniona vizuri. Labda kwa sababu kila siku natoka na nguo kwenye gari.
Sawa.
Tarehe 22, subiri tarehe 22. Yes. Ndio utaniona kwamba nikiwa na wenzangu sasa wenye mambo haya hivi usalama. Nimekuambia tena kuhusu. Endelea kubisha.
Ila jamani, jamani nyie.
Huyu mwanamke anaishi.
Hapana.
Unadharau Bite. Kwa unavyolalaga madirisha wazi unafikiri pale umlinzi ni yupi hapa?
Kwa hiyo wewe ndo unalinda?
Wenzangu, jamani, hadi nataja tena kazi yangu. Nani hebu niletee maji hapa au nani tutende tu nichape tena. Haiwezekani Bite. Unanipikia mimi kande za nyama Bite. Ukawekage nyama kwenye kande. Mboga ambayo itakiwa nyama uchanganye kesho na Chinese unakuja unanipikia kwenye kande mimi.
Sasa jamani, jamani mume wangu nimefanya tu kama kwa advance hiyo chakula.
Ukanilisha kande za nyama. Una advance ya kande unaziaplicate unaziblend kande unazipa nyama Bite. Nyama ukachanganya kwenye kande.
Sasa kwani nikizibrand tu vizuri kuna shida gani mume wangu jamani?
Hapana wife, hiyo hapana, bora tu nikalale Dunamis. Hiki kitu hakiwezekani humu ndani.
Naomba rudi, umesema unaenda wapi?
Naenda kulala Dunamis reality.
Kwa sababu gani? Leo Jumatatu. Tuna miss gani leo Jumatatu na wakati ni Jumatano?
Nitakaa ndani, nyumba imeshambuliwa, mke ameanza kupika vyakula, kande anapika za nyama, niache kwenda kuomba Dunamis.
Ndio useme unaenda kulala Dunamis leo Jumatatu? Hapana. Ni hapo sijakola. Naijua hiyo babangu. Naijua hiyo.
Unaijua hiyo ipi ambayo wewe unaijua Bite? Ya kuchanganya hii kande na nyama hii ndio unaijua.
Ninachokijua kwamba Dunamis sio Jumatatu hii. Ni Jumatano tena kuanzia saa 10. Unaendaje sasa kusema yangu kwamba si unaenda kulala leo? Tena unaenda na begi, blanketi. Hivi kweli jamani mume wangu kweli? Alafu unasingizia eti makande. Makande gani? Ina ubaya gani huyo makande jamani? Ina ubaya gani jamani?
Tunaenda sisi wengine tunaenda kuombea eneo kwa ajili ya zile semina. Sisi tunaenda kuombea eneo wengine kukaa.
Unaombea nini? Una cheo gani pale kanisani mpaka uende kuombea?
Naenda kuombea eneo. Tumeitwa sisi wengine tunaisaidia, ni vessels kwenye mwili wa Kristo, tunaombea eneo bila hadi tuambiwe, hadi watu tangaze. Sisi wengine tunajitolea, ndio maana siwezi kulala ndani.
Wacha.
Lazima nikaombee hili swala kwamba shetani ameshambulia mke wangu, ameanza kuchanganya nyama kwenye kande. Ili sio la kwenda kuliombea.
Kwa hiyo kuanzia lini umeanza kuwa mtumishi wa kanisani? Au una cheo gani huko kanisani hadi uende kuombea Dunamis?
Huyu jamani anazungumzia vyeo. Swala la huduma, umesikia wito, nataka kuomba kwa ajili ya kanisa mpaka uwe na eneo.
Wacha we mtumishi.
Unataka kama na kashfu huduma sawa.
Naijua hiyo. Yaani naijua hiyo.
Unaijulia wapi wewe?
Hakuna cha mambo ya Dunamis. Kwa na hii ni nini mkononi? Ila jamani nyie.
Sasa utaabudu mwili mchafu.
Kwa hiyo kwenda Dunamis unaenda na sabuni na kisugulo cha mwilini. Kweli?
Sasa utaabudu mwili mchafu. Sina mimi nasema nabeba kachabuni mimi bwana.
Naomba urudi ndani mume wangu. Hamna cha Dunamis wala nini. Au kama hutaki naomba urudishe makande yangu ndani.
Makande kina kwa sababu
Mbona unajimumunya? Naomba urudishe makande ndani. Mimi kitu nakijua. Naijua hiyo jamani. Mimi naijua. Naomba tu urudi.
kwa hiyo unapinga huduma nisiende kuombea eneo. Semina ianze eneo halijaombewa.
Sipingi huduma lakini hauwezi ukanidanganya namna hiyo. Leo ni Jumatatu, hakuna cha Dunamis wala nini. Dunamis ni Jumatano, sio leo. Naomba uchome ndani.